Advice yangu kwa kuupcoming artist, nataka niwaambie wajitume.
Yeah.
Hata mtu akitaka kukusupport, anaweza taka kukusupport kitu kikubwa kizuri, lakini what do you have?
Mhm.
Wakina Elisha walienda kwa nyumba ya mjane wakamuuliza uko na nini?
Mhm.
Akasema niko tu na ka last meal, mimi na mtoto wangu tufanye nini, tukule na tukufe. Wakamwambia leta. So sometimes husema pesa unukia mali pesa iko. Tafuta pesa, wacha uvivu. Tafuta, jitume. Hata kama hakuna kazi, tafuta karanga, tembeza huko kwa njia, kwa sababu God says nitabariki kazi ya mikono yako and you have nothing. Unataka abariki nini?
Mhm.
Tafuta hata kama ni switi, hata kama ni mjengo. Mi by the way, mi nishawahi fanya hata kazi ya nyumba. Nishawahi fanya kazi ya nyumba.
Mhm.
Unakuwa kwa hiyo nyumba ya huyo mtu ukiambia Mungu, this is not my place. I need my place. Nafasi ambayo uliniitia, nafasi ambayo nilifanya, kazi ambayo nilisomea. Si kuenda kupoteza school fees ya wazazi wangu ama wale ambao walinisupport.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So ni vizuri you have something. Hata ukikuja kuniambia ninaomba tufanye collab. Unaona?
Mm.
Huyu ni msanii ambaye amegrow, amekaramika. So anataka akushike mkono, umwambie at least niko na 1000, nisaidie niweze kufanya nini? Kurecord.
Mm.
I'll just feel you, my sister.
Mhm.
Nasema toto nenyewe la khakhola ndiena emutirire. Kata nekha mwa mapesa kenako tawe, wacha niende studio juu mimi nimejulikana hapo, niongee na producer nimwambie ni upcoming.
Mhm. Mm.
Lakhakhole muziki kukwe kuno, manakhulipe enjekho kata nitsiba 500, 1000, mali sisi wengine tutaweza tumsupport ainuke.
Mm. Mhm.
Yeah, inakuwa na vizuri pia ujibrand. Upcoming artist ujibrand. Sisi tulipokuwa tunaanza mambo ya hizi show, tulianza na hizo radio ndogo ndogo, vile nimekwambia, even me I have my own channel yenye nina own.
Mm.
Tulianza na huko chini, wakina Keto Radio huko tulikuwa tunaenda tunaambiwa unalipa interview 500, unalipa interview 1000. Mtu kama mimi juu nilikuwa nataka ku air, nilikuwa nataka kuenda, sikuwa nina mind, unaona?
Mm. Mm.
Nilikuwa ninajiambia siku moja nitakanyaka Royal Media. Na nitakapofika huko Mungu atajitukuza.
Mhm. Kabisa.
Mimi kama ni Mulembe, nimeingia Mulembe zaidi ya 7 times.
Nice.
Kama ni hapa, wewe ni mtu wa tatu kunihost hapa. Hizi zote za kina Sulwe nimeingia kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sikudharau altar ya chini.
Nice. Kabisa. Yeah.